Okay, hii kitu na hapa watu wakae nayo.
Yeah. Exclusive. Yeah.
Exclusive kabisa, ndani kabisa, deeply, na ndo maana halisi ya kufanya hizi interview.
Mtu anaitwa Nanga OG.
Na mwache huyo.
Ehe.
Mwache huyo faza.
Kwa unafanya comedy before hujakutana na Kapoza?
Kapoza hana akili, ila Nanga hana akili kabisa.
Hana akili kabisa. Na Kapoza yeye amekuwa akishiriki kwenye tamthilia nyingine tena ya Bunji.
Bunji. Ogopa sana mtu akiongea anafanya hivi. 2 3 na stori zetu 2 3 tunajua.
Ehe. Eh.
Tunajua serious fun hivyo. Kwa nini
Okay, idea ya Viziwi Wawili ilitokea wapi?
Katipi.
Katpi.
Kipindi ambacho naanza kufanya harakati.
Okay.
Katipi unamjua ndo producer karibia Wanyabi record zote za music.
Yeah, Katpi. Yeah.
Mama mama naipenda hiyo Simba eh.
Ehe.
Tunachofanya lazima wataiga.
Sikia nikwambie, demu wako anaolewa. Unasema nini? Yule mwenye manyonyo makubwa anaolewa. Ongeza sauti bana.
Bwana, bwana, mambo vipi? What it do, what it does? Mimi naitwa RK Junior.
Yo, what it do, cuz?
Leo bwana niko na mgeni ambaye ana machachari sana.
What's up? Yeah, it's me once again.
Yeah.
Ile si ndo kamera yangu ya kujidai ile.
Tasnia ya comedy. Yeah, hii hapa.
Ile kwako ndo hii huku. Afu ndo ID yetu.
Yeah. Yep.
Ah, asante mwanangu, asante sana.
Ehe.
Kwanza hiyo tunafanya ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Za siku nyingi, za siku mobu.
Nzuri sana. Nzuri sana.
Hivi kwa nini ni lazima waandishi tu wahoji wasanii? Kwa nini wasanii nao wasipewe kipaumbele cha kuhoji waandishi?
Ah, wewe si umekuja kama mgeni?
Ah, ni sawa ni mgeni, lakini na mimi nataka ni shift hiyo tofauti kidogo. Mimi nataka nikuulize na wewe nijue ya maisha yako.
Okay.
Yo, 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 what's up man? Karibu ESN, this is the point. Na leo tupo na mgeni hapa. Huyu ni mgeni machachari sana, ni mwandishi wa habari wa muda mrefu. Hivi upo kwenye hii career ya uandishi wa habari kwa muda gani?
Ah, kwangu mi almost miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Nipo kwenye game.
Hujaona shughuli nyingine ukaamua mwandishi wa habari?
Ah? Mimi nimekomaa hapa hapa 5.
Umekoma hapa hapa. Haujakulaga zile intern nini?
Na sometimes unaenda unatoka, unaenda unatoka.
Na huyu ambaye amekupa ajira huyu ESN production huyu. Unahisi ikija ikitokea tena ama deal, umepigiwa simu, you never know. Unajua umekaa zako hivi mara unasikia tu Wasafi, krrr, tunamtaka huyo presenter au wale Crown Media wale wanakutaka. Wewe umwachi kweli huyu kijana?
Hapana, mimi hapa siondoki. Mimi hapa nimefika of course, hapa.
Usiseme ongea ukweli bwana, ongea ukweli.
Serious, hapa mimi nimefika. Mimi nimefika, lakini ya inategemea. Itategemea, kwa hiyo
Unakuwa kama mchezaji. Unajua wachezaji wana ile desturi ya kwamba nakwenda kuangalia changamoto sehemu nyingine.
Au naenda kutafuta changamoto mpya ya.
ESN anateseka.
Kwa hiyo
Akiondoka mshikaji, huyu ndo mwandishi wa kwanza wa habari wa ESN, alafu ESN, ESN atapata tabu. Inabidi umtafutie kijana mwingine kama replacement wakati tunaondoka.
Ya, kutakuwa hakuna namna.
Na ukabidhi kipindi, maana ukiniachia mimi nitakimiliki. What's up man?
Bwana,
It's me OKA Martin over here.
Mimi naitwa RK Junior. Leo niko na Oka Martin kama ulivyoona.
Yes sir, yes sir, yes sir.
Ametufungulia show leo.
Yeah.
Lakini kubwa kuliko tutapiga naye story mob sana. Tutamjua kiundani alipotokea, story za Wanyabi na vitu kibao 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 kibao.
Yeah.
Bwana, karibu sana.
Nimekosea tu, mmeniita peke yangu. Ingebidi niwe na pacha yangu, ila nimemwakilisha.
Yeah.
Nilipo mimi na yeye yupo.
Yeye yupo.
Yes.
Okay, speaking of Wanyabi, tunatamani kujua Wanyabi ilianzia wapi? Yaani idea ya Wanyabi, genesis ya Wanyabi.
Ndio maana bidi ifike mahali na sisi sasa tuwaulize zenye maswali, kwa sababu ili swali nimekutana nalo karibia kila mwandishi wa habari unakutana naye lazima aanzie hapo. Hivi Wanyabi imekuwaje? Kwa nini Wanyabi? Umetokea wapi? In short ni kwamba Wanyabi bwana ilikuwa tuko magetoni. Unajua sisi tunapenda sana kucheza games zile.
Yep.
Yes sana. Ma PS yale mambo yetu yale mpira. Mimi mbadi wewe.
Ehe.
Kama uamini muulize, kuna kijana mmoja nikutana naye mbabe sana wa kucheza game. Na wa mitego ananijua vizuri. Alipata tabu sana, alitafuta sana mpira kwa tochi.
Na hajaupata.
Aje I say Arsenal inakuja na kataa, Man U inakuja na kataa, unaniambia nini wewe?
Ehe.
Kwa sasa kipindi kile tulikuwa na hizi stories zetu tukiwaga tu tuko tunacheza game zetu zile kutambiana na nini. Mshikaji alikuwa ana tabia anajitamba. Huyu jamaa anaitwa Bululu. Alikuwa anajitambaga anajitaga, oya, yani sisi kama Wanyabi, yani ile ni miaka, lakini kipindi hicho yani sikuwa hata nawaza kama nitakuja kufanya makomedi au la.
Makomedi ya.
Sana sana nilikuwa ni kipindi cha muziki. Afu washikaji wamekuwa watu wa chuo, Walikuwa wanasoma kwetu, unajua tunasoma kwetu wako so conscious.
Kowe, mainjinia wale.
Hip hop, hip hop, so hip hop. Kuna mshikaji mmoja pia anaitwa Sauli, mtu wa Mbeya huyo, oya mwamba.
Wanao kabisa kabisa.
Oya huyo mwamba black afu kauzu, yani ile. Sawa mdogo wangu.
Nao ndo Wanyabi wenyewe.
Hao ndo Wanyabi. Kwa sasa ndo maana ikaanzisha hapo nini Wanyabi.
Wanyabi.
So from there mimi nikaishi nayo ile, nikasema fresh tu. Na hizi stories za Wanyabi zimekuja kwa sababu wao washikaji walikuwa ni makauzu. Lakini vitu ambavyo wanaongea mle ndani vilikuwa ni miayusho.
Vya
Nasema hii mbona kama Wanyabi, mtu luke nayo. So hiyo Wanyabi ilianzia kule, lakini back in the days, sana back in the days, you know what I'm saying, man, nigga, back in the days over there, tukaja 2000 na kitu kama 19 ama 20 hivi, sasa na 19 ndo tukaanzisha zile stories za Wanyabi, vizi wawili nini and all that stuff, mwanangu.
Stories za Wanyabi.
Maisha yanaendelea, tupo hapo.
Ulikuwa unafanya comedy before hujakutana na Kapoza?
Yes, kwa sababu nilianzaga mwenyewe. Yes, yeah. Na hii inawapa watu historia kama wafahamu na nyinyi kama mfahamu. Iko hivi ni kwamba kipindi ambacho tunaingia kwenye game la kufanya comedy, kuna mshikaji mmoja watu wanamsahau sana. Huyu ndio inspiration ya Jaymondi, huyu ndio inspiration ya Uswege Madara, huyu ndio inspiration ya kina Mkali Wenu, umeelewa eh?
Yeah. Ina maana yeye ndo alianzisha hii digital comedy ambayo tunaiona sasa hivi.
Yani yeye yes, yes. Na huyu nigga sasa hivi ameacha, yuko zake nafikiri atakuwa anamaliza chuo, anaitwa Lamek Muga.
Acha bwana.
Watu wanamsahau sana Lamek Muga.
Lamek Muga. Okay.
Ukipata time, sijajua kama bado mpaka vitakuwepo YouTube ama la, kipindi cha Timamu kile wanaanzaga Timamu Comedy.
Yeah, timamu.
Mchizi alikuwa anachapa. Ni mchizi ambaye pekee alikuwa anakimbiza kwenye numbers, kwenye creation. Oh, ni mnoma sana. Baadaye ndo tukaja tukawa na kina Mkali Wenu, wakaja wakatokea hapo kati. Joti ndo ana ama zake kutoka kwenye ma TV anakuja huku kwenye digital.
Anaye anatoka kule analog anakuja digital pia.
Dogo alikuwa anatukimbiza for real. Baada ya yeye ndo tukaja sisi tukawa na kina Jaymondi, so yeah.
Kuna story naisikia, kuna mtu anaitwa Nanga OG.
Na mwache huyo.
Ehe.
Mwache huyo faza.
Unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na Nanga?
Nanga kwanza sisi hatumiagi neno legend kabisa. Si neno jema, lakini ni mtu ambaye anapaswa apewe heshima yake.
Yeah.
Yaani kwenye issue ya game, Kumbuka Serious Fun mzee. Ilivyokuwa inakuja inaamsha popo.
Yeah, nakumbuka.
Akaja akapotea. Yule bwana ujue watu hawajui behind the story, bwana alijifukia Morogoro huko.
Yaani ina maana alikuwa anafanya comedy Morogoro.
Morogoro, lakini yeye alikuwa ni content creator wa content za mtu mwingine.
Creator anamwandikia mtu.
Akaachaga kabisa game akaondoka. Unajua hakuna kitu kigumu kama ukaa kwenye groups ukiwa na kundi kubwa la watu, aisee ni ngumu sana. Na Nanga kipindi hicho kupo na wale washikaji, ilifika mahali, it's kaa hivyo. Hizi lakini sio sisi wadau tuna mambo yetu, tukipigaga story mbili tatu. Ogopa sana mtu akiongea anafanya hivi. Mbili tatu na story zetu mbili tatu tunajua. Tunajua Serious Fun ilivyo. Kwa nini unadhani original comedy ilivunjika?
Kuna kuwaga na mambo mengi.
Mambo ya hapa ni kuna ile huyu fulani ni anajua sana kuliko huyu, huyu vipi, respect pia inapotea. Ndio maana vinakuja vinatokea vitu kama hivyo. So Nanga ni someone ambaye mimi nampa heshima zake. Kwanza unajua hatuna comedians wengi in terms ya content creation.
Yep.
Yule jamaa anaongea utumbo sana.
Alafu akiwa serious.
Hana akili, yani hana akili hata kidogo. Nanga hana akili. Mimi sijai kumuona mtu ambaye hana akili kama Nanga.
Okay.
Yaani Kapoza hana akili, ila Nanga hana akili kabisa.
Hana akili kabisa.
Yaani kwa yule unajua mkienda hivi polisi, I mean, mkienda hospitali za vichaa yule anabaki, nyinyi mnaondoka. Hana akili Nanga.
Nanga.
Nanga
Okay. Speaking of Wanyabi, tunataka tuanzie pale idea ya viziwi wawili ilipoanzia sasa.
unasema?
Tunaanzia hapa, tunaondoka hivi. Okay, idea ya viziwi wawili ilitokea wapi? Ilikuwaje mpaka tukaipata idea ya viziwi wawili na ndo gari likawaka tukaingia mjini?
Okay. Nakumbuka tulikuwa tunashuti kama sikosei, ilikuwa ni Baba na Mwana.
Kwa hiyo idea ya baba na mwana ilianza kabla ya viziwi wawili.
Yes, ilikuwa nashuti Baba na Mwana, zile stories za Baba na Mwana.
Okay?
Wakati nataka kushuti kile kitu, nikaja na hii, tukapata hii scenario ya unasema sikiliza, yule demu wako mwenye majojo makubwa anaolewa. Unasema nini wewe? Unajua hizo ndio ikaanziaga pale wenyewe.
Yeah.
Kwa nikasema mbona hii kama ni kitu? Kwa sababu wakati tunaongea ile mada, mimi okay, hii kitu na hapa watu wakae nayo.
Yeah. Exclusive. Yeah.
Exclusive kabisa, ndani kabisa, deeply, na ndio maana halisi ya kufanyaga hizo interview. Na ndio maana waga sifanyagi sana interview, lakini ikitokea napata interview napenda niache kitu ambacho tumalizane, tuachane.
Hii ni exclusive. Kapoza ni mtu ambaye unaweza ukawa na idea umeipata kwenye creation unaipeleka, unazungumza. Afu akaa kama ile sawa. Okay. Afu kasema hivi, hujaelewa?
Yaani uelewi sasa,
Umeelewa? Asema mimi sikuelewi. Akamwambia tushuti, kama umeiamini tushuti.
tushuti,
Kwa ni mkija kushuti sasa, anavoivaa ile character mpaka nasemaga huyu mtu gani?
Tofauti na ulivyotegemea.
Yaani tofauti, kwa sababu napeleka ile idea, mtu anakuwa anakuangalia, yaani unazungumza mtu anakuangalia. Okay, sawa. Asema tuanze tukashoot. Sasa unajua ninachopenda kutoka kwa Poza ni nini? Ni mtu ambaye ukiwa una present kitu ama umepata idea, almost mimi napataga idea sana, na ndio sababu kubwa tumepeana hivyo majukumu na heshima ikogo pale, kwa sababu ushajua mtu ana kitu, basi lazima especially utegemee kutokea hapo.
Yeah, una
Na yeye akishajua ni mtu ambaye ana ukichaa ndani yake, lazima mimi niusubirie ukichaa wake, kwa sababu mimi natunga idea nikimwaza yeye, I'm there kwa ajili ya kuwaza kabisa, najua hii kitu hii nikipeleka itakuwa unyama.
yeah. Yeah.
Nafikiri ndio imetengenezwa hivyo. Sasa ikija unampresentia mtu afuko, hey, nasema okay. Kumbe ile boya linawaza kichwani mwake. Unaweza ukamwona hivi kwa nje uko serious sana Kapoza.
Kwamba auvae vipi?
Unaweza ukamwona uko serious yule jamaa, unajua unaweza ukamwona uko serious ile yenyewe typical, lakini kumbe ndani anaweza akawa anacheza mayenu. We never know. Anaweza akawa hata anapiga segele tumba. Alafu uko serious, unajua kabisa hapo una present kitu serious, ukiona uso wake uko serious, kumbe mwamba ndani huko anawaza ujinga. Si ajabu hata anawaza mademu wenye makalio makubwa.
Okay, ile chemistry yenu wewe ulihisi inaweza ikawafikisha hapa mlipofika? Yani from the scratch mnaanza, kama tunajua kuna watu wengi walianza, umeongelea Serious Funny Lameck Muga, nyinyi wakati mnaanza sasa Viziwi Wawili hii hapa pap Tanzania imeitika.
Serious Fun Islamic Muga. Alafu Kapoza nilifanywa link up na Katipi.
Kati P.
Kipindi ambacho naanza kufanya harakati.
Okay.
Katipi unamjua ndo producer karibia Wanyabi record zote za music ambazo tunafanya.
Yeah, Kati P, yeah.
Hii naongea tena. So kipindi ambacho naona mimi kwanza nilikuwa na kitu ukishaanza wewe kukifanya. Mfano ukienda labda ni area code ya Katipi kufanya music, si ndio? Unajua mtu ambaye ana produce muziki anajua from the beginning, anajua anaweza akafanya udombwi gani, ausuke vipi, atambe tambe vipi.
Au suke vipi?
Kwa hata mimi ndio ilikuwa ni eneo langu la kujidai, yani kwa wakati huo ukija hapa bro, mimi kwa edit nafanya, nilikuwa najishuti mtu mmoja wawili, nilikuwa natumia PC kwa ajili ya kufanya editing ya video, graphics, makutumia. Kwa sasa ifika point ni kwamba hii ni sehemu yangu. Mtu yoyote ambaye anakuja napaswa atulie anisikilize tunafanya nini.
Inabidi atulie.
Na kweli kaja hivyo Kapoza akaja akatulia akanisikiliza tunafanya nini. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa na ugumu wote, ndio maana nilifanya kazi na Uncle Zumo.
Yeah. Yeah.
Yes. Actually ni familia ya Uncle Zumo nzima, Uncle Zumo, Mai Zumo, mke wake yule
Hivi kati ya wewe na Uncle Zumo ni nani alitangulia?
ni mimi. Mimi ndo ni
Kwa hiyo ina maana wewe ndio ulimuintroduce Uncle Zumo kwenye
yes, yes. Yes, yes sir. Yes sir.
Okay.
Yaani ni kama vile unasema hivi unajuaga vile baba akiwa na mama lile nini lake lile la kumtoa mtoto, lile ni goli langu. Uncle Zumo ni goli langu.
Goli.
Kwa sababu alikuwepo, unakumbuka alikuwa anafanya kazi sehemu ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi. Mimi na historia nikiwaambiaga watu hapa simalizi wazee. Mimi nilikuwa out of kabla sijaanza kufanya sanaa, mimi nilikuwa niko kama parking attendant.
Out of sanaa. Kabla.
Nasimamia magari, wale wakata tiketi wale wa barabarani wale wanaokata. Sasa mimi nilikuwa nipo ndani ya jengo la watu wengi kama watafahamu GPF.
GPF.
GPF mambo ya mifuko ya kijamii, kuna kuwa na WCF mule ndani. Sasa GPF mimi pale nilipata kitengo cha kusimamia parking zao. Nilikuwa na cheo kidogo, nikirudi nafanya kazi GPF. Sisemi nakatisha tiketi za magari bro.
Yaani ukitoka nyumbani
Mimi nafanya kazi GPF. Nipo kwenye mfuko, nipo serikalini, nasimamia jengo la serikali.
jengo
Kumbe unasimamia magari yanayokuja kwa ajili ya kupata service kwenye jengo la serikali.
magari, parking yakae vizuri.
Ya ume, life hii. Ndio maana yule demu wangu nilikuwaga kweli ananitunuku tu kwa sababu ya uongo.
Alikuwa anakubariki.
Unafanya kazi kwenye jengo la serikali. Kwa hiyo pale alikuwa anakuja sana Uncle Zumo. Uncle Zumo alikuwepo, mimi nilikuwa na idea unajua kipindi hicho, nikasema hivi mimi siwezi hapa kutumia fursa hii tengeneza idea na wapelekee GPF hapa nipate hela.
Nikaandaa katangazo ka uongo na ukweli, kwa sababu washikaji wa GPF pale walikuwa ni wana tunajiona juana. Akasema ngoja mimi nitengeneze ka idea nini. Sasa Anko Zumo haona bia zile story, akasema mimi na mtoto nyumbani na mke na nini, afu ilikuwa ni mambo ya uzazi, kuweka akiba za uzazi nini na nini.
Anafanya. Ah, okay.
Kwa pale ndipo ambapo nilianziaga kuwa na mseduce kwa ajili ya niaba. Alafu akaniambia mimi pia na kikundi cha sanaa nafanya, akaniambia yeah, that's beautiful, let's do this shit. Then nikaanza kufanya kile kitu. So safari ya Anko Zumo ilianzia pale. Na mimi ndo nikaja nikamwamisha, kwa sababu unajua tunatumaga link ya kazi ukishaifanya ile mcheki hiyo. Kwa mimi nilikuwa namtumiaga zile link, akawa anaona kazi. Sasa hey, anajitahidi nini. Tukafanya na clip ya kwanza, ukienda chini kabisa kwenye Instagram yangu utakutana nayo, bondeni kule Anko Zumo anaruka anaogopa, movie la kutisha.
Ya kwako wewe. Yeah.
Alafu kipindi hicho tunafanyaga dubbing. Yaani unamaliza kushoot kwa sababu ya noise, unakuja kufanya dubbing, unarudia tena yale maneno ambayo ulikuwa unazungumza.
Ndio unaenda una yeah.
Yes, safari ni ndefu mwanangu.
Okay, tukiachana na anko
Una enjoy lakini, si ndio? Madini unayapata hapo.
ya kutosha. Ya kutosha, okay.
Asante.
Tukiachana na Anko Zumo, tumerudi tena kwa Kapoza, safari ikaenda ikaenda ikaenda, tukaingia kwenye music. Of course muziki umeikuta sanaa ya uigizaji kwako, si ndio?
Yes.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Tukaingia kwenye music sasa rasmi, tumekutana na Cat P. Cypher siku hizi hatuzioni.
Cypher. It's training. Nakoa noma sema mwanangu, midundo ya Cypher uzuri ambacho mimi napenda ni kwamba tulikuwa na uthubutu wa kufanya. Hii soko la music so dogo mwanangu.
Yeah, sana.
Hiki chakula kikubwa na kingine, na kama ulikuwa unagundua tuko very serious tukifanya project za music. Sasa inapokuja basi wala tunafanya hip hop, unajua huku unakutana na wazee.
Na shoot, yeah.
Narudia tena. Japo music ilikuja baadaye ikafuata tena mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa tunafanya music as home to made zile for fun na nini.
Yeah. Yeah, for fun.
Kwa comedy ndio ikanitambulisha kwenye jamii.
Yeah.
Then ndo tukaja tukawa tunafanya zetu hizi music. Cypher hazijakoma. Cypher zipo mzee wangu. Na tegemea from now on ikaja cypher moja kali sana ambayo hujaisikia.
Yep.
Na kuna surprise. Unajua sisi cypher zetu tukifanyaga inakuwa featuring fulani.
Yeah, featuring
Tushafanya featuring Bosho, tushafanya featuring Maarifa. Tegemea this time.
Tisigwa.
Sigwa ni mmoja kati ya waanzilishi wa cypher za Wanyabi, hawezi kukosa.
Okay.
Yaani piga huwa garagaza. Japo Wanyabi utasema ni Katipi, ni Oka, ni Kapoza. Inapokuja swala la cypher, Sigwa iko pale bro. No matter what. Mpaka azeeke chikongwe. Lakini kwa swala la cypher tumtoe.
Uwepo wa Cat P kwenye comedy za Wanyabi siku hizi pia simuoni kwa upande huo.
Alichagua career ya muziki. Huku sisi ndo tulikuwa tunamuomba. Yaani tukifanya naye kazi tunamuomba, mwanangu tunakuomba tufanye. Na ikitokea pia kuna sehemu nyingine, kwa sababu tukija kufanya, tulifanya naye pia Smart Buy sana.
Yeah.
Baada ya kumaliza naye ile project ya Smart Buy, ndo hapo tukawa tupige naye mchongo sana. Kwa sababu ilifika point ya maisha ndugu yangu. Sana achana nayo. Ione tu kwa nje tu hivi, ina vitu vyake vingi vya siri vya ndani ndani.
Nina
Kwa hiyo ukijikuta unachanganya career mara kushoto mara katikati mara pembeni, no.
Unapotea
Uzuri wanaye sisi tupo na tuna hivi harakati zetu, ndio maana tukapeana zile za muziki, tukapeana Wanyabi Cypher, tukafanyaga zile album Unyabini, sio kama utaonesha hapa I hope.
mgawanyo. Okay. Yeah, album, yeah. Okay.
Unyabini tukipo na kina Rayvanny, tukipo na kina Baddest, kina Kayumba, bro, Maarifa humu ndani kwa kando kwenye Cypher, what you say. Kwa hiyo ilikuwa ni zone yake ya kwamba huyu mwanetu ni mtu wa music, tusimtumie sana mpaka akachoka huku kwenye macomedy nini, tufanye naye music direct, sababu inabidi upate time ya kufanya maisha mengine na maisha mengine yaendelee.
Akachoka.
Yes, that's it.
Ugumu wa muziki na comedy. Kwa mfano mimi nakuwekea hapa vitu viwili, nakwambia kuna muziki au turudishe miaka 5 nyuma. Oka, muziki na comedy, chagua unaenda na nini? 5 years back.
5 years back, muziki na comedy. For real, mi napenda sanaa na siekagi matabaka kwenye kufanya kitu. Hususan inapokuja swala sanaa. Kwangu mimi sasa bro, unapokuja swala sijui music and comedy, mi nachukua both. Siachi hata kimoja. Hata kama utambua acha. Ni sasa mwambie eti mke na mtoto, nani unampenda zaidi? Yote ni familia yako. Huyu alimleta huyu, ulianza kuishi na huyu, amekuja huyu. Unaelewa? So kwangu mimi Nimeanza kufanya music kwa sababu comedy is lifestyle.
Music, eh?
Ni maisha ambayo tunaishi, kupiga story na bwana mkubwa pale amevaa ma headphone yake kakaa tu pale behind the camera. Alafu watu wa behind the camera sio wanaonaga ni watu gani?
Okay.
Yaani watu wamekaaga tu hivi, wanaangaliaga tu watu wakiwa wanahojiana eti hiyo hiyo ni content, hiyo tutaona mjini.
Watu ya.
Njoo hapa na utengeneze content. So hivyo yani, yes.
Okay.
Kwangu mimi bwana siwezi acha music, siwezi acha comedy. Vyote navipenda kwa sababu comedy ni lifestyle. Kama hivi tunavyozungumza hapa unakuwa serious, kuna wakati tunaongea ujinga.
Yeah.
Yes, asante mtangazaji.
Okay, bwana, most of us waga tumeshift.
Most of us.
Yeah, most of us. Ni Vingereza, mambo madogo madogo.
Kizungu sasa, most of us.
Waga tumeshift, tumetoka mikoani ndo tumedondoka Dar es Salaam.
Yaani watu wengi sisi. Yes sir.
We ni kumbukumbu gani uloipa, yani ambayo of course mi nafikiri hata wewe pia ulikuja Dar es Salaam, eh?
Nafikiri lakini pia nina historia nzuri ya Dar es Salaam.
Okay. Yeah, nahitaji hiyo.
Mimi kujue nimelia ni sisi tunasemaga sisi pwani, watu wa coast. Yes. Watu wa coast kivipi? Kwa sababu Tanga ndipo nilipozaliwa, Muheza.
Yeah.
Nikamaliza hapo nikaja Dar es Salaam ndipo nikakulia sana kwa sababu mshua alikuwa anafanya kazi huku, fundi mjenzi.
Dar es Salaam.
Rest in peace my father. Rest in peace. Mungu akubariki popote ulipo. Huyo alikuwa anafanya harakati huku za kutengeneza majumba yale, wanataka ni fundi uwashi kipindi hicho.
Fundi uwashi.
Sasa ilikuwa anakuja Dar, naenda kusoma kijijini. Kwa mimi Dar na historia napo kwa sababu ilikuwa kila likizo lazima nije Dar. Maisha yangu yote yalikuwa nikiwa mdogo, baada ya kuzaliwa Tanga nikaja nikaishi Dar es Salaam kuanzia hiyo miaka elfu.
Dar es Salaam.
Okay sawa, hatuwezi kutaja miaka yetu, wengine hatupendagi, lakini ndio hivyo. Kuanzia 95 mpaka inafika 2012 namaliza kidato cha 4 nilikuwa nipo kule, nipo Tanga.
Dar es Salaam. Au upo huko Tanga.
Lakini ilikuwa kila mwezi, kila likizo lazima nije Dar, mzee, lazima nije Dar.
Kila likizo unakuja.
Kwa mimi Dar ilikuwa ni, ndio maana ni sehemu ambayo mkoa naweza nikasema nina uwezo wa kusurvive kuishi.
Okay.
Dar noma. We Dar nakumbuka mimi nilikuwa napostiwaga kama barua.
Sasa nipe experience yako.
Yaani kwenye kusafirishwa kwenye yale mabasi ya mikoani yale. Mwanangu huyu anakuja, mpokeni.
Mpokeeni.
Tanga pale kuna mzee mmoja anaitwa Zaolo anakatishaga mabasi kwenye ticket Hale pale. Hale ndo nimekulia mimi Hale Tanga. Yes. Kulikuwa na postiwa kama barua, kama mzigo bro, natumwa. Huyo anakuja mpokeeni.
Mpokeeni.
Bwana sasa siku sina anakuja, niko njiani. Naanza kuza tumefika. Naambiwa bado. Rudi kakae nyuma. Oya bro, natoka kule nyuma nikikaa hivi na kimuyemuye. Wewe unakuja da, kuja da mchezo kwanza ulali bro. Unakuja da unalalaje? Unasikia asubuhi anaenda da.
Huwezi kulala.
Wewe ulali. Na hakuna kitu ambacho kilikuwa nakelekwa kama kutoka da kwenda mkoani.
Yaani kurudi tena
Hakuna kitu nilikuwa nasikia raha kama naambiwe magari yamejaa.
una
Sasa safari zimeahirishwa, narudi zangu nyumbani, sinaambie kitu. Nilikuwa nafurahi kwa sababu nikifika tu pale naliaga. Nikifika tu nyumbani nalia kwa sababu nimeacha chapati, nimeacha vitu vitamu da mimi. Sasa hivi ndo najionea kumbe bwana kula chakula, kula mkate sijui chapati ni umaskini.
Kabisa mzee.
Kula chips umaskini.
Umaskini tu.
Ni hivyo tu kwa wanatutesa, tunafikia bora tuendelee kula zetu viazi vyetu vitamu, miogo ile tunatoa hivi mizizi, bora tule tu vile vitu. Lakini mkate unakula watu wanne mkate mmoja kweli? Ni watu wa Dar. Ndo mkoa wangu lakini asante.
Okay. Yeah.
Ehe. Ndo hivyo. So yani Dar mimi nimeona tu ni japo ni sehemu ambayo ina fursa sana za kazi za kibiashara, hela inazunguka sana hapa kuliko huko mikoani. Ndo tofauti wa Dar. Lakini Dar bwana, kila kitu nalipia kasoro hewa. Na ukikaa vibaya pia kipindi cha joto hewa unailipia, unanunua feni na AC.
Leo unalipa.
Hiyo ndo Dar es Salaam. Watu wa Arusha wanakuambia Dareda. Wewe mtoto wa Dareda huyo amekuja. Ana watu wa Arusha bwana tuache.
Okay. Kwanza hongera sana, ulipata nafasi ya kuperform kwenye Simba Day.
Una kumbukumbu.
Yeah, that's a big experience.
Mama naipenda hiyo Simba. Tunachofanya lazima wataiga.
Hatari sana. Yes man.
Okay, ile nafasi uliipataje? Unajua ni platform kubwa na kuna vijana wengi sana wanatamani waipate ile nafasi pale.
Yeah.
Kwako wewe ilikuwa ni ngumu kiasi gani au ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Sipendi kujisifia, lakini mimi ni Oka. Lakini sisi ni Wanyabi. Lakini sisi pia hapo hapo ni watani wa jadi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilishakuwa kwenye issue ya Simba since day uno, nikawa nafanya sana.
Yeah.
Kapoza ni mtu wa Yanga kama unavyoona. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa na ugumu aina yoyote.
Yeah.
Sana sana ilikuwa ni kuzalisha product nzuri. Na moja kati ya nyimbo nzuri za Simba kwa kutokea 2024 yangu ipo.
Ni Sebene.
Sebene lile baba. Lile hata kama waamini lile wakalisikilize watasema wenyewe. Ni moja kati ya nyimbo kali ambazo zilizofanya. Ndio hivyo tu hakuimba mtu mkubwa, aliimba Oka.
Okay, yeah. Like,
Lakini uzuri viongozi wote wa Simba kuanzia Ahmed Ally, sijui wa kina nani wote, they know huyu guy ni nani. Sababu numbers don't lie.
yeah, for real.
Yes man.
Okay, bwana, tunaenda break fupi.
Break fupi.
Nafikiri
Kumbe muda wote kwa tunaongea tunaenda break.
tujaenda break, tunaenda break fupi.
Asante.
Tukirudi bado tupo na Oka Martin, tuna mengi ya kuongelea. Tumeweka nukta kwenye show ya Simba Day, si ndio?
Kwenye show Simba, kwenye Simba Day.
Yeah, tukirudi tutaanzia hapo na kuendelea mbele. Bwana, let's back to the business.
Back in the business.
Tumerudi tena na kama nilivyokuambia leo tuko na Oka Martin, one of the best comedian in town.
What's Sandy again? What's Sandy? What's Sandy? Yeah, what's Sandy? Alafu pia ongezee anaongea Kimarekani pia.
Au sio?
You what up man niggas? We outside right here, man.
Yeah, anaongea na Kimarekani pia kama ulivyosikia.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Okay, Oka Martin, tumerudi tena. Hongera pia, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa bahati kwako, mmepata nafasi ya kushiriki kwenye tamthilia ya Nazibubu pale Azam TV.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Yeah, na ile nayo ugumu ulikuwa vipi? Unaongelea vipi? Azam sasa hivi amekuwa akitoa fursa kama zile. Kwako wewe unaiongelea vipi?
Kwenye hii na sasa nawapa watu hii kitu. Kwenye maisha siku zote ishi na watu vizuri.
Yep.
Kanuni ya kwanza, ishi na watu vizuri. Ukibahatika kukutana na mtu akakupa dakika moja ama mbili ama risala kupata kuzungumza naye, ishi naye vizuri. Kwa sababu kupitia Nazibubu, mtu ambaye alikuwepo ndio mwandaaji wa ile issue ni mtu ambaye tulishaishi naye vizuri.
Okay.
Nakumbuka alikuwepo kwenye tamasha moja la ndugu yetu yule wa Zanzibar anaitwa nani? Come on, come on, come on, come on.
Come on, come on.
Ametoaga albamu yake akafanya sana show kule Zanzibar, alitoa albamu Smiles Genius.
Smiles the Genius.
Come on man, how can I forget that nigga man? So Smiles Genius ni mtu ambaye alikuwa ameandaa project. Nikutana na watu wengi kule. Kwa moja kati ya watu ambao kukutana nao alikuwepo ni huyu madam. Huyu bwana alikuja akaja akanipa, bwana kuna mchongo hapa tufanye 1 2 3 4 5 6 Wanyabi tuhusike, kwa sababu kupo mimi na Kapoza kule Zanzibar.
Yeah.
Kwa kupitia hiyo issue tukaja tukajikuta tuko na Zibubu. Na ni pia ni moja kati ya actors wazuri sana. Anaitwa Tunu.
Tunu, okay.
Yes, Tunu Mbegu. I don't know kama atapenda kutajwa, lakini mimi nishakutaja Tunu, popote ulipo, was opportunity kufanya kazi kwenye Nazibubu. Bila Tunu Mbegu nisingekuwepo kwenye Nazibubu.
Yeah, lakini pia appreciation pia ni kitu kizuri sana.
Yes sir, yes sir.
Kama mtu amekupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio mbaya ukimpakulia manyama, ukimpa maua yake.
Sure. Ukimpa maua yake.
So kwa upande wa pili sasa tumeona Kapoza yeye amekuwa akishiriki kwenye tamthilia nyingine tena ya Bunji.
Bunji, yes.
Wewe kwako ile inawezekana ikawa imekukata kwa namna yoyote? Kwa sababu sisi, of course sisi mashabiki wenu tumeshazoea kuwaona nyinyi, tumeona kwenye
Yeah. Asa hapo umenikamata. Hapo umenikamata
okay, sisi mashabiki zenu nyinyi, ya tunatamani kuendelea kuwaona mkiwa mna kama ni tamthilia mzee.
Piga za uso. Kila sehemu tuwe pamoja. Mimi sipo, nimeacha.
Kwa nini?
Kikweli ile kitu iliniuma, binafsi iliniuma. Isalito, popote ulipo, ulimchukua ndugu yangu mkaenda kushuti Bunji, ukamteka Mbeya, maana yule alitekwa.
Mbeya huko.
Alipotea Kapoza. Kapoza mjini haonekani. Nikiuliza huku naambiwa Kapoza yupo.
Kama Mbosso vile.
Kaambiwa vipeperushi vimesambaa, namtafuta Kapoza simuoni. Kapoza kumbe kafichwa Mbeya.
Mbeya.
Yo man, cha kwanza ni heko kwa sababu mimi kwangu hainipunguzi, naita hainipunguzi kariba ya kufanya kazi kwa sababu sijachukiana na Kapoza. Hatuna beef na Kapoza. Na ni moja ya kitu ambacho tunaambianaga kila kitu, it's better tuchukiane leo Kesho tuendelee, maana hii ni ndoa. Kwa sababu wote ni wavumilivu wa maisha pia. We are hustlers, we are truth like hip hop niggas. And that's why we do that whole ciphers you see, you know? Come on man.
Kiingereza hicho sasa.
Yeah man, lazima ukimwaga kidogo.
Ehe.
Sasa nitatumiaje ile flow yangu mimi?
Eh.
Lazima nitumie hapa. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni hivyo. Na kwetu ilikuwa ni kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kumruhusu. Kwa sababu naamini sijakatwa kichwa cha kufanya kazi na hajakatwa kichwa cha kufanya kazi.
Kichwa cha kufanya kazi.
Na ukifanya filamu itachukua ni mwaka baridi. Na pia ni sehemu ya mapumziko ya kazi. Hata kichwa kinapata kurefresh kidogo.
Yani it's like ameenda ku learn kitu kipya na wewe umerelax una learn kitu kipya.
Yes.
Yeah.
Kuna siku moja duniani hata kuwepo Oka Martin, hata kuwepo Kapoza peke yake, hataishije?
Yep.
Kuna siku moja duniani hata kuwepo Kapoza, hata kuwepo Oka Martin, ataishije akiwa mwenyewe?
Hatakuwepo.
Kwa sometimes ni mitihani ambayo pia watu wanafundishwa pale watu wetu wa karibu wanapoenda mbali na wewe. Hautaki kuhuzunika, hautaki kukasirika, ila jifunze ya kwamba ipo siku huyu mtu anaweza akawepo, ipo siku mtu anaweza asiwepo. Hatuchukulii ya hasira ya kukwazana ama kugombana mpaka mkachukizana, no, kwa sababu vitu ambavyo vinaweza vikaongelea kama mtu awe tu na kiburi kile ambacho kimepitiliza, which is kwetu sisi hakipo, ila tu ni hivyo. Kwa mimi nimejifunza vitu vingi, naamini kwake pia hivyo kule amekutana na watu wapya, cycle mpya, hali ya hewa mpya, maana ubaridi pia ukikuchapa akili pia inachangamka.
Yeah, kabisa.
Kwa nimemtengenezea vitu vingi. So wherever it is, my nigga, me I'm good man. I'm Haile Selassie.
Okay, kwenye upande wa fursa na endorsement mbalimbali 2020, si ndio? Tupo ni 2020, 2024, eh?
2024.
Yeah, 2024. Mapo bwana.
Wewe kwa nini upo 2020 mpaka sasa hivi?
Hebu
2020 na nini kwako wewe? Mbona haikutoki?
Wanyabi Cypher 2020.
Wanyabi Cypher 2020.
Okay, 2024, si ndio?
Yes.
Yeah, mimi nataka uniambie endorsement na fursa mbalimbali kwa upande wenu uko vipi?
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu in a time ya kwamba tunacho kitu now we do with Mbet, tunafanya kazi na Mbet kuwatangazia mambo yao yote ya kubet and all the stuff. Then kuna maisha mengine, tuna YouTube incomes always ziko pale. Endorsement kidogo haziko katika mashiko yale, hizo companies nini na nyingi ziwepo, kwa sababu hapa katikati pia kama umeona tulikuwa tuna utengano karibia miezi 4 ya huyu anafanya hivi anafanya hivi.
Yeah, huyu anafanya hiki, huyu anafanya
Kwa actually kampuni zenyewe pia zinakuwa zile. Ila sasa hivi tumerudi tu pamoja pap, tumeanza na Mbet. So inshallah wanavyosemaga ndugu zangu, inshallah anaweza tukaendelea vizuri hapo baadaye ukajikuta zikaja endorsement nyingi. Si ajabu hata kupitia hii huyu ESN huyu anaweza kajikuta anakuja watu wengine bwana, akajikuta wanaishi mjini bwana. You never know. Ongea na watu vizuri, narudia tena, ongea na watu vizuri.
Okay. Okay. Wewe ni shabiki wa Simba kindaki ndaki, si ndio?
Yo man, I love Simba, I love Simba for real.
Mimi nataka unipangie kikosi chako bora cha Simba.
Usiniambie.
Ehe.
Aya, golini kama kawaida namtia Kamara. Spider-Man.
Yeah.
Mikono ya ajabu, mikono sumaku naitaga pia. Alafu huku mbili, kuna Kijili, lakini Kijili unajua ni wenye hizi mechi za kawaida, lakini huwezi kumwacha Kapombe akaanza. Huku kushoto huku namtia kabisa Mtumbadi, timu kavu, Shabalala.
Mohamed Hussein.
Huyo bwana mwache, ule unajua ana uchawi wa timu yule aumii.
Hajawahi kuumia yule.
Yule sijui anatumia nini yule. Maana kama mvumbasi ule umepitiliza sasa. Ukilia hapa katikati namtia Hamza, namtia na Shemalon.
Fondo.
Fundo. Masai, mimi namtaga Masai. Yule na yule jamaa wako yule anayefanyaga TikTok yule Masai yule nani yule. Na jamaa mshamjua huyo. Huyo sasa huyo. Huyo ndo kama Shemalon. Afu kija hapa sasa ndo kuna mzee wa kuingia chini ya uvungu. Kipara kama Kapoza. Umeelewa na Mzamiru Yasini.
Mzamiru.
Alafu kitoka Mzamiru Yasini hapa juu atakuwa ipo Dibra, the Black Bruno. Watu wa Man U wanamjua nikisema Bruno, yule ndo the Black Bruno Fernandes.
Bruno.
Unaelewa eh? Yule kama Fernandes.
Ehe. Ze.
Unajua ninapata kigagaziko kwa sababu hapa katikati hapa, sorry, napata kigagaziko hapa katikati hapa Mutale alikuwa kaumia, ni kwa kidogo namweka nje. Sasa Mutale anapokuwa anarudi kwenye fomu yake na wasiwasi na Awesu Awesu Na Barua.
Na, lakini Barua pia yuko vizuri.
Kuna mmoja hapo ataanzia nje. Yuko vizuri, ndio maana nakwambia nina wasiwasi, lakini Mutale unajua speed yake ule. Ndio sasa hivi wanamuita SGR.
SGR.
Mshe shwa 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 na achoki. Kuna wakati namuona kama mzee lakini ana ukijana ndani yake ule mtu. Kwa hiyo nikikaa mimi nasemaga Mutale namtia pale juu. Alafu huku unajua Ahoua.
Ahoa.
Ahoua huwezi kumwacha nje Ahoua. Ahoua. Ahoua balaa. Kuna maana nasema hapa Barua. Kipindi Barua hayuko basi anaanza Awesu Awesu. Awesu Awesu hapa namtia 10 kwa sababu anaweza kucheza namba 8. Alafu hapa kuna huyo sasa ndo Black Bruno, the Black Bruno, the Black Bruno Fernandes.
Bruno
Wa Bongo tatizo mji kutamka, haitwi Debora yule, aitwa Dibra. Dibra.
Fernandes.
Sasa mshamtaje Debora. Yeye mwenyewe akasema kabisa, sema basi tu tuendelee. Kwa hapo unamtia hapo 8 kwa sababu 8 kuna wakati inakuja kama 10. Inakuwa naamsha na Awesu Awesu wanabadilishana, wana shift. Unaenda unabaki. Unajua raha ya mpira kutumana bwana. Afu hapo juu ndio tutamalizia huyo wa Mukwala.
Striker refu kuliko.
Mukwala atakaa pale. Sina baya.
Okay.
Simba imeisha hapo. Watakuwa wanapokezana sasa wanaotoka benchi, anakuja huyu, anakuja huyu. Bana Simba pana.
Mna kikosi kipana.
Basi ila hiyo ni first 11 yangu sana sana. Yaani mwakani tutaongea vizuri. Huu mwaka tu kufika mpaka tu hapa muhula wa kwanza tu hapa watazungumza kwa lugha nyepesi, watasema wenyewe kwamba
Kwa hiyo wajipange. Kapoza msimu huu wajipange sana.
Yanga mtani nakosa cha kusema.
Mtani.
Unajua usizaki kuzungumza, nataka tu vitendo vitendeke. Asanteni ndugu zangu. Hii ni first 11 yangu. Una jingine mtangazaji?
Okay, kuna kitu kingine na nilitaka nikiache nikisahau, lakini nafikiri muda bado unaturuhusu.
Niambie.
Kuna series yetu sisi ya Jacobo. Jacobo kwa nini inaenda inasimama? Kuna muda tunaisubiria sana.
Jacobo. Ting, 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 ting.
Mimi pia ni shabiki wa Jacobo.
Pesa na makwezi vinakwenda sawa, pesa na mahaba vinakwenda sawa. Jacobo mwanangu, Susi ni one of the best series ambayo imetoka kwetu.
Namuona mule, namuona Nanga, namuona kama Binti Suzi, kama Ma, namuona Vero, wengi wengi sana.
Kama ma Nanga naye kaja, binti Suzi, asante. Vero. Unapofanyaga series unakuwa unatoa uwanda kufanya kazi na watu wengi, ndio uzuri. Alafu hujui kwenye industry, nashukuru sana kwa support za hawa watu. Nashukuru Mungu hata tumeweza kuwa mention leo. Kwa issue ya Jacobo nisiwe muongo, ni kitu ambacho kina take time kukifanya na kukitekeleza, kwa sababu ndio kipindi ambacho nashoot Jacobo, Kapoza alisafiri ndio huko Mbeya namna gani, kwa hiyo ilishindwa kuendelea.
Kaenda Mbeya.
Na hata kipindi ambacho narudi pia kukawa bado vifaa vimezingua kwenye 1 na 2. Lakini ni kitu ambacho leo kesho kesho kutwa mtondogo awali na hapo tunaweza ikarudi na ikafanyika kwa ukubwa huo. Ama pia ili kusudi tusiwaumize watu, tukawaumiza tukawaletea series nyingine ambayo ni kali, Jacobo akawa ni mdogo wake, ama amini Jacobo akawa ni mdogo kwa huyo mkubwa akajaza.
Kuna okay.
Man, I hope chochote ambacho nakifanya hapo kuja swala la series tuko serious sana. Tunahitaji tuache hizo alama. Wanasemaga footprint. So fingerprint, footprint.
Footprint. Okay.
Asante.
Na
Tuache alama za miguu.
narudi pale pale. Siku hizi issue ya tamthilia imekuwa ni lulu sana, yani ma
Yeah.
producer wamekuwa, ma director wamekuwa wengi na wanapewa nafasi ya kama tumeona Azam TV wanatoa sana nafasi. Wewe kwa upande wenu sasa, je, kuna muda tutaanza kuwaona na nyinyi mkipeleka hiyo, kama sio Jacobo basi huyo kakake Jacobo?
Mimi kwanza ESN upo tayari tuingie ubia wa kufanya series moja tupeleke sehemu. Tuanzie nyumbani pia.
Yeah.
Si ajabu siku moja ESN tukapiga naye mchongo hapa kutengeneza series moja iliyoenda shule. This is a production stuff. Unataja ESN is a production, si ndio? Lakini the point ndo main key.
Yeah.
You never know. Lakini kikubwa ni production kali. Hiyo mimi kwanza hongereni kwa hichi ambacho mnakifanya. Cha kwanza, unajua unaweza ukawa unatupa sisi hongera, lakini ukifika sehemu unaweza ukapresent kitu.
Shukrani sana.
Wape pia nao watu maua yao. Hongera, shout out to presenter, shout out kwa mtu wa behind camera pale. Namuona kabisa mdogo wangu Chaz katulia, anani zoom pale. Hii kamera unajua nyuma pale yuko Chaz, kuku ya kwako kukulia yuko bwana ESN mwenyewe kabisa, kavaa headphone anatusikiza tu sauti.
Okay.
Yaani kuna watu wanakaa behind the scenes, sio wanachukuliaje sisi. Kwa hiyo yani ipo siku moja na mwakani Mwakani Exclusive, yani mwakani tutapeleka kitu.
Exclusive nayo.
Lengo kubwa, malengo makubwa tuipate DSTV. Azam ikishindikana.
Okay.
Maana bibi tutazalisha kitu ambacho kweli income ya kutosha. Unajua series kuzalisha sio kitu kidogo.
Sio ya kweli.
Tutafanya hizi series za kawaida kila siku za fulani kavunja chombo, mapenzi mengi, lakini inabidi ndio maana Bunji imekuwa ni series tamu kwa sababu watu wamepigana sana ngumi mule namna gani, lakini still bado kuna vitu ambavyo we need to add value kwenye issue yetu. Nigeria wanazidi kwenda wazee. Nigeria wanaondoka, wanaamsha ise. Sasa hivi Nigeria wanatumia sana hata green screen kwenye ngumi zao, lakini sisi we are there and we still hapo.
Mwendo.
Movie yetu haiwezi kuendelea. Watu wawekeze, yani watu wanaofanya kweli movie wawekeze. Kama inashindikana humwamini director, as companies, mfano kama ni DSTV au Azam au Star Times, vyote ambavyo wanahusika, wale ni wakubwa, watume wawakilishi.
Azam.
Mbona serikali na auditors? Uongo kweli?
Kweli.
Serikali na auditors kwenye makampuni mbalimbali kwenda kukagua mapato na matumizi ya kampuni. Basi wao kama wao wanapoweka mpunga wahakikishe kama story imekuja kuna msimamizi, wapate kitu, kwa sababu leo hii hivyo vitu ndio watu wanaongoza kwa kuangalia.
Wanapeleka.
I believe kukiwa kuna ustaarabu huo wa watu kusimamiwa vizuri, basi tutakuwa na vitu vizuri sana. Away of jua kali, kwa sababu bado sisi tunafanya zile zile mambo yetu ya maaba maaba. Siku hizi hakuna maaba, ni unajua zile ya pogo hivyo, mara pesa, ujambazi. Bado sisi hata tunaogopa kutumia polisi, uniform kweli za polisi, movie za kivita.
Uniform ya.
We scare about it. Hatuwezi endelea. Tutaishi hapa hapa tu, tunaruka hapa, siri zetu za kina Jacobo kama hivi. Basi inapokuja swala la filamu na mengi kuzungumza, majagi yanajua.
Okay, top 3 ya best content creator wako, top 3 tu.
Utata, utata, utata. Best content creator for real. Mimi naangalia wote. Na nawapenda wote. Mimi mbona nachuaga kitu positive. Nikisema best kuna watu mimi nitawaacha. Labda huyu unafanya comparing kati ya huyu na huyu unamchagua nani? Huyu na huyu unamchagua nani? Nitakwambia. Lakini mimi napenda kuna chali anaitwa Mr Everything, anafanya kitu kizuri sana kwenye issue ya content.
Yeah.
Kuna hawa machali wawili hao wanasema kubwa babake. Wale mmoja Chenjeu na Mr Navi wanafanya kitu na Nango hawezi kumwacha, they doing perfect.
Chenjeu na
Mwingine nani tuseme? Kina Tex Dula, Leonardo. Leonardo amedina content. MC Eliud ni mtu ambaye anafanya sana voice over, lakini na content zake za kuzungumza as normal, unaelewa? Kwa kila mtu ana engo yake, comedy imegawanyika. That's blessed mwanangu.
Clamvevo.
Clam na Kicheche wale wanafanya filamu. Yaani wale wako kwenye upande sana na base na filamu naona. Kwa walifanya comedy kafika mahali. Unajua hii ni inaitwaga ni shifting ipogo kwenye game. Ya kwamba usinizoee sana upande mmoja na upande mwingine.
Acha niende huko.
Kuna userious kwa sababu hata anafanya comedy lakini ni serious way.
Ni serious way.
The serious fun. Kwa maana ndani yake unakuta kuna watu ambao pia anachukua na jicho la kuona hawa wakifanya comedy vitu vinaenda, ndo akina Kamvevo hawa, akina yo man, me I'm blessed in positive way. Sinaga negative hata kidogo kwenye maisha.
Okay, kulikuwa na kwenye upande wa digital comedy kulikuwa na kipindi cha kwenu nyinyi wakati mnaanza, ulikuwa wewe kina Dulvani, J Mondi.
Kabisa. Yes. Akina Nango, Dulvani, J Mond.
J Mondi amekuwa dancer sasa hivi.
Umemsahau Dulvani, yeah.
Ya unawaongelea vipi hawa watu wawili, Dulvani na J Mondi?
Kwa sababu ndio nyakati zetu. Na uzuri bana, sisi nafikiri katika watu ambao tulikuwa tunafanya nao career, sisi tulikuwa tuko kivyetu vyetu, tulichagua content za aina yetu. Na kina Jemo wanachagua content za aina yao.
Za aina yao.
Dulvani anachagua content za aina yao. Sisi tulikuwa tunafanya zile content ambazo nyinyi mnazitafuta kwenye mazingira halisi. Lakini Jmondi alikuwa anafanyaga zile content ambazo it's latest za matukio halisi, trending comedy tunaitaga, sijui Diamond kazungumza hivi, sijui Rayvanny vile, ndo zilikuwa content hizo.
Trending, yeah.
Ukija swala la Dulvani, Dulvani ndo ilikuwa mambo yake yale, mama Chogo, mama nani.
Dulvani, yeah.
Sasa tayari Dulvani alikuwa anafanya kitu kama cha Brother Joti, Kwa kiasi fulani, lakini pia alikuwa na ameongezea na vitu vyake vingine. Ila ukija kwetu sisi kama sisi tulikuwa na wale ukichaa vizi wawili, sijui mara unakutana na hapo katikati, sijui Blaza Hasani, mara unakuja huku unakutana na hao Wanyabi, ukija huku utakutana na sijui na kwetu na kwa wenzetu watani wa jadi. Kwa hiyo tulikuwa tunadili na vitu vingi vya tofauti tofauti na hao wengine.
Vingi vingi.
So kila mtu alikuwa na mkate wake kwa wakati wake na muda wake. Nashukuru Mungu pia tumekuwa kama ni inspiration na watu wengine. Unataka
Okay.
mtangazaji unataka uende nani break?
Bwana. Ah, no.
Hapana bwana, tufunge bwana.
Mi nafikiri it's a time tumepiga story nyingi sana.
Yo man, it's the time. It's blessed, blessed.
Wewe uliokuwa nyumbani umeenjoy sana.
Yo, well. Tuongee basi hata kizungu kidogo.
Tunafunga. Mimi nataka uwaambie.
Tuongee hata kizungu.
Okay, tell them a little bit.
Tell them what? A little bit about what, man?
Ni kitu gani ambacho natakiwa wajifunze kutoka kwako?
Sasa mbona endelea tena Kiswahili, tumeongea Kiingereza hapa.
Okay.
Tell them, endelea, tell them.
Sasa wewe uwaambie kwa Kiingereza, angalia.
Wewe ndo uanze kuuliza hilo swali kwa Kiingereza ili mimi sasa ndo niongee kwa Kiingereza. Twende ka tell them about what, nigga?
Kaushauri kadogo.
What? What? What advice?
A little advice to the upcoming comedians.
Upcoming comedians.
Yeah.
So in English or in Swahili way?
In Swahili way. Ili wakuelewe.
Yo, okay, so it's part of the joke. Cha kwanza ni kwamba kwa nyinyi ambao mnakuja kufanya hizi harakati, chukueni sana muda wa kusoma vitu. Na majuzi kati nilikuwa namwangalia Nalimi alikuwa ana present kitu. Man, it was so wonderful ya kwamba mtu anaweza kukutana na habari na usiende deep kujifunza hicho kitu. Hiyo itakiwaje? Na mimi namuunga mkono kwa asilimia mia. Na hichi ni kitu ambacho kwa mtu yote ambaye anakuja kufanya industry, basi kubali kujifunza. Ukiwa mgeni, fata nyenzo za kujifunza. Hakuna kitu kirahisi. Sacrifice inahitajika. Na uwe makini kwenye kuchagua kitu ambacho wewe unakifanya. As upcoming, as new one, wewe ukiwa mpya kwenye makasha yako kutaka kuanza kufanya hizi career, jifunze sana kujua mambo ya production wise. Jifunze sana kujua namna ya kufanya editing. Jifunze sana kujua wewe kama wewe una present vipi kitu chako, kwa sababu visual ni kila kitu. Visual ndo biashara. Umeona hapa leo tupo hapa tunazungumza ni kwa sababu ya visual. So jitahidi sana kujua issue ya visual, then utaendelea mbali zaidi. Zaidi ya hapo, tafuta sana material, jitoe sana kwenye utafutaji, hapo ndipo utakapofanikiwa. Jitoe wewe.
E bwana, kwangu mimi kikubwa nilichokichukua ni kujifunza. Pointi ya msingi, hauwezi ukafanya chochote au kuingia kwenye kitu chochote bila ya kujifunza. Mimi naitwa RK Junior, nilikuwa na Oka Martin, Ponde 1 and 2.
What's up? Yes sir.
Till next time, bye bye.
Yep. Goodbye my friend. God bless you.